Yesu asiloliweza.
Ndiyo najua.
Oh, hakuna gumu Yesu asiloliweza.
Ndiyo najua.
Eh, hakuna zito Yesu asiloliweza.
Ndiyo najua.
Hilo, hilo, hilo.
Ndiyo najua.
Eh,
Tena nimemwona.
eh,
Hakuna jambo Yesu asiloliweza. Ndiyo najua.
Hilo, hilo, hilo.
Ndiyo najua.
Eh,
Tena nimemwona.
oh.
Hakuna jambo Yesu asiloliweza. Ndiyo najua.
Hilo, hilo, hilo.
Ndiyo najua.
Oh, oh.
Tena nimemwona.
Hakuna.
Hakuna jambo Yesu asiloliweza. Ndiyo najua.
Hilo, hilo, hilo.
Ndiyo najua.
Eh,
Tena nimemwona.
hakuna,
Hakuna jambo Yesu asiloliweza. Ndiyo najua.
Hilo, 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 hilo.
Ndiyo najua.
Hilo.
Tena nimemwona.
Hakuna.
Hakuna jambo Yesu
Zaburi ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa saba. Tusome kwa kupokezana kwa msaada wa Bwana. Mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Wote wamepotoka, wameoza, wote pamoja, hakuna atendaye mema hata mmoja. Hapo ndipo walipo.
Nami nasoma kwa msaada wa Mungu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kuwa hofu ya mauti, walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Vivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kuwa dhambi za watu wake. Mstari wa 18. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, haweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Yesu moyoni, wewe ni maskini na yatima na mpweke ndugu, weka matumaini kwake Yesu Mwokozi, awe Mwokozi wako. Weka matumaini kwake Yesu Mwokozi, awe Mwokozi wako. Jenga imani yako juu ya mwamba, mwamba imara ni Yesu Mwokozi, ambaye hajawahi kushindwa na kitu chochote. Mpe Yesu maisha yako leo, uwe kiumbe kipya. Mpe Yesu maisha yako leo, uwe kiumbe kipya. Shusha kiburi chako rafiki, umfuate Yesu, yeye mwema. Hakuna hasara kwake Yesu, umfuate Yesu. Weka matumaini kwake Yesu Mwokozi, awe Mwokozi wako. Weka matumaini kwake Yesu Mwokozi, awe Mwokozi wako. Jenga imani yako juu ya mwamba, mwamba imara ni Yesu Mwokozi, ambaye hajawahi kushindwa na kitu chochote. Mpe Yesu maisha yako leo, uwe kiumbe kipya. Mpe Yesu maisha yako leo, uwe kiumbe kipya. Jenga imani yako juu ya mwamba, mwamba imara ni Yesu Mwokozi, ambaye hajawahi kushindwa na kitu chochote. Mpe Yesu maisha yako leo, uwe kiumbe kipya. Mpe Yesu maisha yako leo, uwe kiumbe kipya.
Tumepewa neno la Mungu la kutuongoza katika Jumapili ya leo, siku ya Bwana ya saba kabla ya Pasaka, kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 26 mstari ule wa kwanza hadi wa 13. Mathayo 26 mstari ni ule wa kwanza hadi wa 13. Nalo neno la Bwana linasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia kati ya watu. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mchungaji kiongozi, Mchungaji Munisi, wazee wa usharika, Wakristo wote na wainjilisti mlioko madhabahuni, ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kutulinda na kututunza kwa neema yake. Lakini pia kushukuru wewe mchungaji pamoja na baraza la usharika kwa kupenda kutualika siku hii ya leo kufika ili kutenda hilo ambalo mioyo yenu imelibeba kwa ajili yetu. Bwana aendelee kuwabariki na kuwatunza. Basi kichwa kinachoongoza somo hili kinasema, Bwana Yesu Kristo anayaendea mateso Yerusalemu. Wapendwa watu wa Mungu, mateso ni hali ya kumwadhibu mtu au mnyama, ni hali ya kuonewa au kuteswa kunakopelekea kuumia, kupata taabu na hata wakati mwingine kudhalilika kwa kujiona mnyonge, mpweke na duni mbele ya wengine. Mungu wetu tunayemwamini na kumtegemea ni Mungu wa historia, ni Mungu mwenye mipango na utaratibu kuhusu uumbaji wake na maisha ya mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu huyu alipoumbwa katika hali ya sura na mfano wake Mungu, alikuwa na ushirika na Mungu wake. Mwanadamu akaharibu ushirika wake na Mungu kwa kumuasi Mungu. Mungu kwa upendo wake akaweka mpango mkamilifu wa kurejesha uhusiano ulioharibika kati yake na mwanadamu. Mpango huu ulikuwa ni wokovu kwa ulimwengu wote kwa njia ya mateso, kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu, aliupokea mpango huo wa Mungu na kuukubali na kuwa tayari kuutekeleza kwa upendo, utii na unyenyekevu mkubwa. Katika somo tulilolisoma tunakumbushwa kuwa Bwana Yesu Kristo anayaendea mateso Yerusalemu ili kutimiza mpango wa kazi yake ya wokovu kwa njia ya kifo chake msalabani. Kwa muda wote ambao Bwana Yesu alikaa na wanafunzi wake, alikuwa akiwashirikisha mara nyingi kuhusu kuteswa, kusulubiwa na kufufuka kwake. Neno la Mungu linaweka wazi kwamba pamoja na Bwana Yesu kuwaambia habari hizi, wanafunzi wake walikuwa wazito kuelewa. Kwa wale mnaokumbuka na kusoma maandiko, mnajua hata Petro akiwa mwanafunzi wa Yesu alifika akamwambia Yesu, mambo haya hayatawezekana, haiwezekani ukafa sisi tukiwepo. Hata wakati mwingine akaonyesha kwamba anaweza kusimama na wenzake kumpigania Yesu asiuawe.
Neno analolitumia Bwana Yesu kuwafikishia wanafunzi wake ujumbe huu muhimu ni tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu. Kutazama ni kuelekeza macho kwenye kitu fulani ili kukiona, ni kuangalia kwa makini, ni kuwa katika hali ya tahadhari. Kwa hiyo bila shaka Bwana Yesu Kristo alitangulia kuwaangaliza ili wanafunzi wake watakaposhuhudia mambo magumu na mateso makali yatakayompata huko Yerusalemu wasiogope na wala wasifanye fujo ama vurugu zitakazoonyesha kuzuia kuharibu mpango wa Mungu uliokuwa umebebwa na Yesu Kristo. Na mnakumbuka pia hata pamoja na kutahadharishwa kwamba tazameni nitakutana na mateso, tazameni nitasalitiwa, Petro alifanya vurugu, akamkata mtu nini? Sikio. Na Yesu akalibeba lile sikio la mtu akalirudisha mahali pake, na akamwambia, hamjui ni roho ya namna gani iliyoko ndani mwenu? Si roho ya mauaji, ni roho ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, njama dhidi ya Bwana wetu Yesu Kristo zinafanyika kama tulivyosoma katika somo letu. Kukawepo na ugomvi wa muda kiasi kati ya viongozi wa dini ya Kiyahudi kuhusu muda na mbinu watakazotumia kumkamata Bwana Yesu ili wamsulubishe. Mazungumzo yao yalifanyika katikati ya siku mbili kuelekea sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi. Yesu Kristo alikuwa anafahamu maana ya uhusiano wa Pasaka ya Wayahudi iliyokuwepo na kifo chake kitakachotokea msalabani. Sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi ilikuwa na hisia na msisimko mkubwa sana kwao kwa kukumbuka kuokolewa kwao kutoka utumwani Misri. Yesu Kristo alijua kwamba utimilifu wa wakati uliokuwa umepangwa na Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wote utatimizwa huko Yerusalemu kupitia kifo chake. Kwa hiyo alipanda kwenda Yerusalemu si tu kama Mwokozi, bali kama mwanakondoo wa kweli wa Pasaka, ili achukue adhabu ya dhambi na kuwaweka wenye dhambi huru kutoka utumwa wa dhambi. Wakuu wa makuhani walikubaliana kuwa watamkamata Bwana Yesu baadaye, mara tu baada ya kumalizika kwa sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi, ili wasisababishe vurugu ama machafuko wakati ule wa sikukuu. Kwao azimio hili lilikuwa la hila na la usiri mkubwa, lakini kwa Mungu lilikuwa ni jambo litakalotofautisha Pasaka ya Wayahudi ya kuchinja wanyama na kushiriki mikate isiyotiwa chachu kama kumbukizi ya ukombozi wao kutoka Misri na mwanzo mpya wa ukombozi wa mwanadamu mwenye dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo itakayomwagika msalabani. Bwana Yesu Kristo akiwa Bethania kwenye nyumba ya Simoni Mkoma, wanafunzi wake pamoja na watu wengine, aliingia mwanamke mwenye kibweta cha marihamu ya thamani kubwa, akamkaribia Bwana Yesu na kuyamimina mafuta yale kichwani pa Bwana Yesu, Yesu akiwa ameketi chakulani. Kwa utaratibu wa sheria ya Kiyahudi, ama kama sheria ya Kiyahudi ingezingatiwa hapa, kitendo alichokifanya mwanamke huyu kwa Bwana Yesu Kristo kingehesabiwa kuwa ni kosa na tena ni unajisi, kwa sababu kwa kawaida waliopakwa ama kumiminiwa mafuta kichwani ni wafalme na makuhani. Na kama ndivyo, mama huyu alifanya kazi ya kikuhani ambayo haikustahili kufanywa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Aliyehusika ni mtu maalum aliyeteuliwa, aliyetengwa kuwaweka wakfu wafalme na makuhani kwa kuwamiminia mafuta kichwani. Leo anatokea mwanamke anafanya hilo, tena anatokea anafanya Yesu akiwa wapi? Yuko chakulani, anakula chakula mezani. Akatokea tu mwanamke huko, hatujui hata nani alimfungulia mlango, hatujui ilikuwaje mpaka afike mezani alikokaa Yesu kwenye nyumba ya Simoni Mkoma. Hata wewe ungekuwa mahali ungeshangaa umekaa, mtu anakuja tu anakumiminia nini? Sasa hili kwa Yesu halikumshangaza, lakini kwa wanafunzi na wale watu wengine waliokuwepo liliwashangaza. Kumbe Mungu wetu katika ulimwengu wa roho alimtumia mama huyu kumtendea Yesu kama mfalme na masihi aliyeko tayari kwenda msalabani kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Wanafunzi na watu wengine walimuona mama huyu kama mtu aliyechanganyikiwa na mwenye kujipendekeza kwa Yesu, na kwa sababu hiyo walimnung'unikia na kumlaumu sana. Na Bwana Yesu alipogundua kwamba walichukizwa kutokana na yeye kumiminiwa mafuta hayo ya thamani, aliwauliza, mbona mnamsumbua mwanamke huyu? Bila shaka ndipo wakaonyesha kuwa mwanamke huyu alipoteza gharama kubwa kwa kumpaka Yesu mafuta bila sababu yoyote. Wakasema ni heri marihamu hayo yangeuzwa na fedha ambazo zingepatikana zikatumika kutunza maskini, kwa maana ya kufanya huduma ya diakonia. Kwao haikuwa na nia njema, ilikuwa ni kisingizio tu. Hawakuwa tayari kufurahia alichotendewa Bwana Yesu na mwanamke huyu. Bwana Yesu akawaambia kuwa mwanamke huyu amenitendea kazi iliyo njema, kwa sababu amenipaka mafuta kwa ajili ya maandalizi ya maziko yangu. Katika mazingira haya magumu, Bwana wetu Yesu Kristo anaonyesha kwamba anajitambua, ameukubali wito wa kwenda msalabani. Kwa hiyo hana hofu dhidi ya mateso yaliyoko mbele yake. Anaonyesha utayari na uhodari wa kukabiliana na mateso na kifo, kwa kuwa anao ushirika mkamilifu na Mungu na ana uhakika kuwa yote atakayokabiliana nayo Mungu atakuwa pamoja naye, atamtia nguvu na kumpigania. Haleluya! Katikati ya wanaokuwazia mabaya, kama Yesu alivyowaziwa mabaya kwa hila, Mungu wetu kwa uaminifu wake atainua mtu ama watu wa kukutia moyo. Kitendo cha mama huyu kutoka huko alikotoka kufika na mafuta hayo ya thamani kummiminia Yesu kichwani, Yesu alifarijika pia. Ni njia mojawapo ya kumtia nini? Katika ulimwengu wa roho Yesu alijua, ingawaje wale waliokuwepo hawakufanya nini? Hawakujua. Mara nyingi watu walioandaliwa na Mungu kuwatia wengine waliochoka na kukata tamaa moyo wanahesabika kuwa ni viherehere. We utoke tu huko, sisi tuko mezani, unakuja huku unamwagia Yesu mafuta, we ni nani? Sisi wanafunzi tuko naye hapa siku zote, we umetoka wapi? Unaitwa nini? Kiherehere. Hata watu unaowasikia huku kanisani wakati mwingine wanafanya kazi ya Bwana iliyo njema, lakini kuna watu wengine wanasema hao ni viherehere, wanajipendekeza. Na sio hivyo tu, hata wengine wanapewa majina yanayotembea siku hizi, mtu huyu ni chawa. Ni nini? Ni chawa. Ni wenye kujipendekeza, wanapoteza muda, magharama kubwa bure, kama wanafunzi wa Yesu walivyomuona huyu mwanamke aliyetajwa kumpaka Yesu marhamu ya thamani. Mpendwa mtu wa Mungu, mimi nataka nikutie moyo kwamba katika utumishi wako kwa Bwana usikatishwe tamaa ya kutenda lililo jema kwa Mungu ama kwa jirani yako. Maadamu Mungu amekupa nafasi, tenda. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesema hapa, jinsi mnavyotenda kwa ajili ya wengine ndivyo Bwana anavyofungua milango ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mchungaji Munisi nakualika karibu hapa chini. Usitende tu huko. Nimeona hata juzi mmetenda kule Ngare Nairobi, karibuni mtende na hapa Rundugai. Milango ya baraka izidi kufunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akikupa nafasi ya kutenda, tenda. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, umetuita leo unataka kutenda.
Unataka kutenda. Si wachungaji wote, mtumishi anatoka mahali, mwinjilisti anatoka mahali, alafu anaalikwa tena anaambiwa karibu. Kwingine tunapita tunakuta behewa kubwa, watumishi zaidi ya 10, 20 walipita. Watu wasiopenda kumtumikia Mungu kwa furaha, kwa njia ya muda, mali ama vipawa vyao, hukasirika wanapoona wengine, na hasa wale wasiotegemewa wakimfanyia jambo jema Mungu ama wakimfanyia jirani. Mchungaji amesema hapa, mama asiyependa kutajwa jina lake ameleta mayai. Kwa nini asitake jina lake litajwe? Ataitwa kiherehere, ataonekana anajipendekeza, lakini anajua sadaka hii ni yangu na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwani si kweli tupo tukisikia fulani amefanya kitu anasema huyu naye hayo mayai si angepelekea sijui nani. Hataki tule sisi. Na mchungaji amesema vizuri, bado tunaendelea kula. Na bila shaka na mimi na wale tuliokuja leo tutakula hapo. Haleluya! Oh, Mungu ni mwema. Huyu Mungu wetu ni mwema. Mungu akikugusa kuleta leta. Hilo anasema litakumbukwa, halitasahaulika. Mchungaji amekumbuka hapa. Tena huku kwenu kuzuri, kila anayetoa na kuandikishwa inafanya nini? Alafu inakuwa filed. Hata akija mchungaji mwingine ataangalia mtiririko ulivyokuwa. Kama watu hawaleti tena, unajiuliza kwa nini siku hizi hawaleti? Kuna tatizo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Nizungumze jambo jingine tu la mwisho. Kama Yesu Kristo alivyojitoa nafsi yake kuwa fidia kwa ajili yetu, nasi tunapaswa kutoa vile alivyotukirimia kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Mchungaji amesema hapa, leo ni siku ya fungu la nini? Unajua Wakristo, kuna Mkristo kabisa kwenye maisha yake. Tena toka mwaka huu umeanza Januari, huu ni mwezi wa 3, robo mwaka inafanya nini? Hajafika madhabahuni kwa ajili ya fungu la 10. Anataka mwaka uwe wa baraka kwake. Anataka kuona mafanikio kwenye kazi, kwenye mifugo, kwenye biashara, kwenye nini. Lakini atoe fungu la nani? Haleti. Si mnajua siri ya fungu la 10? Linaweka ulinzi. Nasema utakapotoa nitamzuia afanyaye nini? Alae. Havitapeperushwa vile ulivyo navyo. Ukileta zaka kamili, kikawepo chakula ghalani, maana yake Bwana atakukumbuka. Kama anavyosema, hili alilolitenda huyu mama halitakalifanye nini? Na ni nani anakosa kitu cha fungu la 10 katika familia yake? Ni nani? Tatizo letu ni kukosa uaminifu. Tatizo letu ni nini? Kukosa uaminifu. Na Mungu alisema, Yesu alisema, usipokuwa mwaminifu kwa jambo linalomhusu mtu, ni nani atakayekupa lililo la nani? Kwa hiyo yawezekana wewe unakosa vingi kwa sababu ya kuto kuifikia madhabahu hii kuleta fungu lako la nini. Yawezekana hata huyu unayesikia ameleta kuku moja BCC moja ngapi, labda ana kuku 20, akasema hawa wawili ni fungu langu la nini. Umekosa hata kuku, umekosa hata mayai, umekosa nini kwenye biashara yako, umekosa nini kwenye mshahara wako. Kile unachokizuia kisije kwa Bwana ndicho utakachopoteza wakati utakapofika. Kuna wakati wa kukipoteza kile usichotaka kukitoa, unachokikumbatia. Kuna siku ya kufanya nini? Hiki cha kwangu, cha kwangu, cha kwangu, cha kwangu. Kanga wilayani, huna bima. Yaani ukikaa tu hapo wiki, akaunti imefanya nini? Unaanza harambee huko mtaani. Sasa hata fulani alivyokuwa anafanya hapa, jamani saidieni. Umekuwa mtu wa kusaidiwa. Kumbe ungetoa fungu la 10 kwa uaminifu, ungemtumikia Mungu kwa uaminifu, angeweka ulinzi juu yako, angepitisha mbali mabaya, angejalia afya na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulishatoa tena, yawezekana hujatoa sawa sawa. Kwani tunatoa sawa sawa basi kwa ukamilifu? Ila Mungu bado anaridhika na kile tunachofanya nini? Kweli kwenye kutoa fungu la 10 ni kama tunabipu. Kuna wataalamu wa kubipu kwenye simu. Kuna watu yani anabipu tu tap, anasema nimetoa fungu la nini? Lakini Mungu anaona. Tujifunze kutoa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa, leo ni Jumapili inayotuingiza na kutuandaa kuingia kwenye kipindi cha majira haya Kwaresma yatakayoanza siku ya Jumatano kama mchungaji alivyotangaza hapa.
Ndugu zangu wapendwa, tarehe 5 ni siku ya Jumatano ya Majivu. Katika kipindi hiki tunakumbushwa kwamba safari hii ya Bwana Yesu kwenda Yerusalemu sio kwa ajili ya starehe, bali moyoni mwake amebeba wajibu mkubwa kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Tunaitwa kupokea neema na zawadi hii ya wokovu kwa njia ya toba ya kweli. Toba ni kugeuka, kuacha dhambi na uovu na kumrudia Mungu wetu. Toba ya kweli humwezesha mtu kurudi kwenye kusudi kamilifu la Mungu. Kila mtenda dhambi hakika ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa wa dhambi anayo mashaka, amejaa hofu na mahangaiko makubwa. Mtenda dhambi ni sawa na mgonjwa anayehitaji kukutana na daktari ili aweze kupata matibabu. Mganga wetu nika hashindwi, upendo wa haleluya. Upendo wa Yesu kutufia ni dawa yake. Pokea dawa hiyo, pokea dawa hiyo. Usipoipokea utaendelea kuteseka. Katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Luka, neno la Mungu katika Luka 5:31 na 32 linasema, Bwana Yesu alisema, wenye